Mwishoni mwa juma hili, Wilson Oruma, timu za kutoka Tanzania pia Simba na Yanga zina mechi ambazo kama wakishinda robo fainali, Simba ligi ya mabingwa, Young Africans kombe la shirikisho.
Nina hapa sasa matumaini ninayo.
Na hapo matumaini yapo.
Yes.
Kule hakuna, ila hapa yapo.
Kule hapa matumaini yapo. Matumaini yapo na matumaini na Simba kufunga Horoya hapa. Matumaini yapo. Matumaini yapo, lakini kwenye hayo matumaini yangu niko na imani kwamba baadhi ya changamoto ambazo nimeziona kwenye kikosi cha Simba watazifanyia marekebisho. Sawa. Kwa sababu Horoya na wenyewe hii mechi wanaitaka. Na Horoya sio timu mbaya. Sawa. Nimeona kwenye mechi zao zote mbili za karibuni, mechi dhidi ya Raja away na dhidi ya Raja nyumbani. Of course haikuwa nyumbani kwa sababu mechi imechezwa Mali, lakini nimeona namna ambavyo wamecheza. Sio timu mbaya. Sawa. Ziko changamoto nyingi ambazo nimeziona hapa mechi dhidi ya Vipers. Kama zikijirudia zile changamoto, Vipers anaweza katupiga pale. I mean Horoya anaweza katupiga pale.
Zipi hizo changamoto?
Ziko changamoto. Simba bado defense ya Simba bado inafikiwa kwa urahisi sana. Umeelewa? Ukiangalia Simba unawaona unaiona timu yote wakati timu ikiwa na mpira, kila mtu anamuona. Umeelewa? Lakini timu ikiwa inazuia, unaona kuna watu watano au sita wanahusika kwenye kuzuia. Umeelewa? Yaani unaona timu imegawanyika. Kuna watu wanne mbele peke yao, afu kuna watu wengine sita. Umeelewa? Ukikutana na timu ya quality kama Horoya watakupunish. Sawa. Kwa Young Africans dhidi ya Monastir tumeshaona mechi. Umeelewa? Na Young Africans changamoto ambazo tumeziona kwa upande wao of course ni issue ya set pieces, na Waarabu when it comes kwenye kutumia set pieces ni masters. Sawa. Kule tumewalaumu, lakini pia tumeona Monastir dhidi ya TP. Sawa, sisi tunaona hawa ni hiki ni kitu ambacho kwao hakitokei kwa bahati mbaya. Practice inaleta kitu perfect. Hawa ni watu ambao jambo hili wanalifanyia mazoezi. So ni imani yangu kwenye training session za Mwalimu Nabi wamepata nafasi ya kufanyia kazi set pieces. Kwa sababu sometimes a coach unaweza usipate hiyo nafasi ya kufanyia kazi shida fulani tu, kwa sababu shida ni nyingi kwenye timu. Kwa sometimes hiyo nafasi inaweza sipatikane. So naamini kwenye hili Mwalimu Nabi amepata session angalau za kutosha kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga wanakuwa bora when it comes kwenye kuzuia, lakini pia kushambulia upande wa pili. Umeelewa? Kama wakijitahidi kwenye eneo hilo, we have got a chance.
Imani ipo.
Imani ipo.
Na kuna mechi za hivi karibuni hasa hizi za kimataifa, twende upande wa Young Africans. Kiungo Stephane Aziz Ki ni kama amekuwa hajatumika sana, lakini pia hata alipotumika madhara yake kuna wale ambao wanasema yamepungua tofauti na mwanzoni ilivyokuwa. Kwako ikoje?
Hili nimelizungumza mara nyingi, lakini sometimes ukizungumza kuna watu ambao wanapokea vitu tofauti. Wao always ni kupokea vitu negative, lakini kitu hicho ambacho nimekizungumza ndo Mwalimu Nabi amekuja kukizungumza. Sawa, kwamba Azizi ni mchezaji mzuri lakini ana overcomplicate vitu. Sawa. Marehemu Johan Cruyff amesha kusema. Sawa. Amesema jambo gumu zaidi kuliko yote kwenye mpira wa miguu ni kufanya jambo rahisi.
Yaani ukichukulia juu juu tuseme hivyo.
Jambo gumu kuliko yote kwenye mpira wa miguu ni kufanya jambo rahisi. Yaani kusimplify vitu. Sawa. Simplicity ndo jambo gumu zaidi kuliko yote kwenye mpira wa miguu. Huyu ni marehemu Johan Cruyff. Ndo the same Nabi alichokizungumza kwa Azizi kwamba ana overcomplicate vitu, how simplify mchezo.
Umeelewa? Hiyo ni changamoto ambayo ameizungumza kwa Aziz Ki. Once akishaanza kusimplify vitu kwa quality na profile ambayo uko nayo, he the best. Sawa. Na mimi nimependa Mwalimu Nabi, ni mtu ambaye hang'ati maneno. Kama humpi anachokitaka, bench.
Anakuambia.
Bench.
Anakuweka benchi.
Yes.
Anakuangalia
Bench sio kwa sababu wewe ni mbaya. Anakuweka bench, anatafuta reaction ya kwako wewe. Si umeelewa? Anakupeleka bench sio kwa sababu ni mchezaji mbaya, hapana. Anakuweka bench, anatafuta reaction. Kama asipoipata, bench tena.
mpaka uje uipate.
Yes. Umeelewa? So nafikiri Azizi ni mchezaji mzuri, kama akifanyia marekebisho kwenye hilo atarejea kwenye ubora.
Utarejea kwenye ubora. Na kwa upande wa Simba pia umezungumza madhaifu hususan kwenye safu yao ya ulinzi. Kwenye kiungo pale tunashuhudia ni kama kumekuwa kuna mabadiliko. Sadio Kanouté amekuwa akipata nafasi, tumeshuhudia hivi karibuni hususan kwa siku ya jana wamemrudisha Hassan Dilunga ambaye hatopata nafasi ya moja kwa moja kutokana na jina yake kutokuwa moja kwa moja. Kama Dilunga angepata nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza angekuwa na namba kwenye kikosi cha hivi sasa cha Simba.
He's a good player, lakini Dilunga angepata nafasi kwa sababu Dilunga ni of course ni wide player, anaweza akacheza pembeni. Dilunga anaweza akacheza as 8, lakini hasa kwenye maeneo ya pembeni ambayo unaona kwa Simba amekuwa hayana players wake hawana mwendelezo wa kiwango. Sawa, you got Sako ambaye leo anakupa 8, kesho anakupa 3.
Anabadilika.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo huko bado Dilunga angeweza kupata nafasi kwa quality yake ile, kwa sababu Dilunga ni mchezaji ambaye ni workaholic, yani anajitoa, unajua. Ni mchezaji ambaye anapenda kupambana sana. So mchezaji kama huyo nafikiri kocha Robertinho angependa kufanya naye kazi. Umeelewa? Lakini bado midfield ya Simba iko na hiyo changamoto, bado they don't have a typical defensive midfield. Kanouté is not a typical defensive midfield, ni box to box. The same kwa Mzamiru. Sawa. Wamekwenda sokoni kwa ajili ya kumleta Sawadogo. Sawadogo is not fit. So bado unaona changamoto kwenye hiyo kwenye midfield ya Simba.
Nilikuwa hapa na Wilson Oruma, mzee wa Jambia, na ametupitisha viwanjani hasa kwenye mechi za kutinga hatua ya robo fainali kwa Simba ligi ya mabingwa dhidi ya Horoya, lakini pia Young Africans wana kibarua kizito mbele ya US Monastir kutokea kule Tunisia. Timu zote mbili zinahitaji alama tatu ili ziweze kupata tiketi ya kutinga hatua ya robo fainali kwenye michuano hiyo ambayo wanashiriki. Nimezungumza naye hapa na ameweka wazi nini kile ambacho anakiona, matumaini yapo. Naitwa Latifa, mwenzangu ni Wilvin Trainer. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau Mpenja Baba Shop kwa ajili ya kujiweka nywele zako vizuri. Nazo pia habari njema za Johnson Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia Ya simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.